Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al firdausa mathwana wa mathwakum. Inshallah leo tutasoma darasa jioni sasa hivi. Leo zamu ya Qur'an tutasoma Surat Al-Kafirun inshallah, kama desturi tutasoma mara tatu, kisha tutaelezea kidogo kuhusu hii sura inshallah. Haya, tayari kwa sauti inshallah, kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Hapa abidu ma abadtum, dal ikikutana ta, dal yudgham dal fi ta, inatiwa dal kwenye ta, unasema abadtum, unataja tatu, useme abadtum, abadtum. Naam, tunasoma tena. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Naam, sadaqallahu alazim. Surat Al-Kafirun imeteremka Makka kwa mujibu wa wengi, ingawaje kuna waliosema imeteremka Madina, lakini ina uzito zaidi kwamba sura hii imeteremka Makka. Qul ya ayuha kafirun, kwa maana ya haraka, qul, sema ya Muhammad, waambie makafiri, ya ayuha kafirun, enyi makafiri, la a'budu, mimi siabudu, ma ta'budun, mnachokiabudu nyinyi, wala antum, wala nyinyi, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu mimi, wala ana abidun ma abadtum, wala sitaabudu mnachoabudu, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu nami nina dini yangu. Kwa ufupi ni maana Surat Al-Kafirun. Surat Al-Kafirun wanasema sababu ya kushuka hii sura, vigogo vya Makureish akina Abu Jahil, Amr ibn Hisham, akina Al-As ibn Wa'il na Umayya ibn Khalaf na wengineo, hawa walikuwa wakipenda sana kufanya maskhara. Wanapokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia hebu basi mwaka mmoja tuabudu dini yako na wewe mwaka wa pili uabudu dini yetu, tushirikiane katika dini zetu tuabudu. Mwenyezi Mungu anaambia kwa maneno haya kabisa, dini yenu ya upotofu itakuwa sana na dini yetu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa dini ya haki haiwezi kuwa. Kwa hivyo waeleze kabisa, wajue, weke mipaka kabisa baina ya dini yetu na dini zao wanazoziabudu. Qul ya ayuha kafirun. Al-kafirun, sura Al-Kafirun jina lake imeitwa Surat Al-Kafirun, na kadhalika imeitwa Surat Al-Ikhlas. Na qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, imeitwa Surat Al-Ikhlas na pia imeitwa Surat As-Samad. Ina majina mawili, Surat As-Samad, pale neno Allahu Samad, Na pia imeitwa Surat Ikhlas, kutakasa Mwenyezi Mungu kwa kujua sifa zake. Yeyote atakayesema Mungu ni yeye ni Mungu anastahili kuabudiwa, basi lazima awe na qualities hizi alizokuwa zilizotajwa katika sura hii. Ili awe Mungu lazima awe ahad, mmoja peke yake, sigawika. Allahu Samad, mkwasi, mwenye kila kitu na hapungui, hajapungukiwa na kitu. Lam yalid wa lam yulad, hajazaa wala hajazaliwa, hasio walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna mfano wake. Hii sura Ikhlas na imeitwa Ikhlas, pia imeitwa Samad, na hii sura Kafirun imeitwa Al-Kafirun na Al-Ikhlas. Kwa hivyo sura mbili za majina ya Ikhlas, na sura hizi mbili za Ikhlas ukitizama zimechanganya tauhid. Tauhid zote, sifa tatu za tauhid, sauti za asma wa sifat, tauhid al-ibada, tauhid al-uluhiyya wal rububiyya. Al-uluhiyya, utukufu wa Mwenyezi Mungu wa uungu wake unaonekana katika aya sura hizi mbili, na rububia, ulezi wake na kutazama ulimwengu na kuendesha yote si Mungu, na sifa zake kama anavyosema Samad, hahitaji kitu, kila kitu anacho na kaumba kila kitu na vyote navitazama. Samadia bimaana kwamba aliyekamilika na mwenye kustahiki kwa ni Mungu. Ha? Hapa kul ya ayyuhal kafirun, utekelezaji wa ibada. Sura hii utekelezaji wa ibada, na sura hizi mbili kul ya ayyuhal kafirun na kul Allahu ni sura ambazo Mtume SAW salam ameonekana kuzisali sala zake za sunna akisoma Surat al-Kafirun aya raka ya mwanzo na Surat al-Ikhlas raka ya pili. Kwa hivyo inapendeza, yustahabu qira'atu suratai, kusoma sura hizi mbili Al-Kafirun wal-Ikhlas katika sunnat al-fajr, baada ya kuadhini alfajiri, kabla salati subh. Unasoma qul ya ayyuhal kafirun, alafu unasoma qul Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma hivyo. Alafu pia baada salati al-maghrib unasoma tena qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallah, sunna yako baada salati al-maghrib na kabla salati subhi. Hii imethibiti katika sunna sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa fi rak'atay, amesoma katika rakaa mbili al-fajr qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, rawahu Imam Muslim. Na pia kutoka kwa Ibn Amr radhiyallahu anhuma, Ibn Umar anasema qala ramaqtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 20 marra yaqra'u fi rak'atayn ba'da al-maghrib wa fi rak'atayn qabla al-fajr. Nimemchunguza, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma kabla alfajiri salatu subhi, baada muadhini, na baada almaghrib anasoma surat al-Kafirun na qul huwallahu ahad, rawahu Imam an-Nasai. Na taban, nini hikma katika kusoma sura hizi mbili? Kwa sababu mojawapo katika hizi zina anwaa tauhidi thalatha, qul huwallahu, surat Ikhlas, na imethibiti na katika sura ya pili tadhamana tauhid al-ibada bas ni moja ibada ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo hiyo sala na ibada zote tunazifanya kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu, mtu binadamu mja haabudu ila kumwabudu Allah, wala hamshirikishi katika ibada yake abadan, lakum dinukum waliya din. Na labda kwamba mtu anaposoma kul ya ayyuhal kafirun yatabarra, anajitenga kabisa, anajikinga. Anasema sura hizi mbili, ahli ilm yaquluna, watu wa ilmu anasema, na Imam al-Asma'i anasema suratai al-Ikhlas, sura mbili za Ikhlas, yani qul ya ayyuhal kafirun na qul Allahu, hii ni tabria min an-nifaq wash-shirk, inakukinga, unajitoa kabisa, anta bari'un minhu, uko mbali kabisa na nifaq, nafiki na ushirikina. Ukisoma sura hizi mbili. Hata mtu mmoja anasemekana alisali akasoma qul ya kafirun, Mtume sasa akasema anajitenga na nini, anakiri kwamba ibada yake kumwabudu Mwenyezi Mungu, anajitenga na ushirikina. Na aliposoma Ikhlas qul Allahu katika rakaa pili akasema anakiri utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama kwamba ukisali alfajiri Kama kwamba umekula vidonge vyako vya asubuhi vinakupa nguvu za tauhid na ikhlas katika moyo wako na kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kutwa nzima ile. Ikifika baada ya maghrib unahitajia kidonge cha pili cha kukusaidia nguvu usiku mzima. Kwa hivyo unasoma kul ya kafirun na kul Allah. Kutwa mara mbili ukila ukisoma kul ya kafirun na kul Allah, anta bari'u min ash-shirk, uko mbali na ushirikina na umekiri utukufu wa Mwenyezi Mungu, uluhiyatullah katika sura Qul Allahu Ahad au sio sura Ikhlas. Kwa hivyo hivi labda ukawa hikma ni hivyo kwamba sura hizi mbili zinamtakasa mtu siku zote, unajikumbusha kwamba dini yako ndio dini ya pekee, dini nyingine la haifai. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam pia katika baada ya tawafu alikuwa akisoma, akienda kwenye makamu Ibrahim anasoma raka, anasali raka mbili kwa kul ya ayyuhal kafirun na kul wallah. Kwa hivyo kama ilivyokuja pia katika hadithi sahihi kwamba kul ya ayyuhal kafirun ta'dilu rubu al-Quran, ni sasa na robo ya Qur'an. Yani mtu kama anasoma mara nne kama kwamba anapata thawabu za nini? Za kusoma msahafu mzima. Sio tena kuacha msahafu mzima kila siku kul ya kafirun kul ya la, msahafu mzima usomwe, lakini za kuchukua thawabu za haraka haraka ukisoma mara nne kama kwamba robo robo mara nne, robo Qur'ani mara nne inakuwa kama umesoma msahafu mzima. Na sura Ikhlas kul Allahu, sura hii taadilu thuluth al-Quran, thuluth ya Quran, yani mara tatu sasa na thawabu za nini? Za kusoma msahafu mzima. Naam. Na alkhitab hapa, qul, sema ya Muhammad, waambie ya ayuha alkafirun, enye makafiri. Na maana hapa unaposema maneno haya, Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake kwamba waambie hawa makafiri ambao wasiotaka kuingia katika dini na kukudanganya, mara tuabudu Mungu miungu yetu masanamu mwaka na afu sisi tuabudu Mungu wako mwaka. La, wallahi abadan, hatutaki hayo. Mwambie kwamba sisi dini yetu ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kubadilisha wala kuchanganya na dini za upotofu zozote zile. Na hii anavyohutubia kwamba nini aya hii kuambia makafiri, alkafiruna bisifa amma, wote wasomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakataa Uislamu, wakakataa kusali kama tunavyosali sisi sala tano, wakakataa kwenda hija Maka, wakakataa kufunga mwezi wa Ramadhani. Akasema mimi naendelea kumwabudu mtume wangu alikuja kabla, na ilhali imekuja dini ya Uislamu na kuambia kuamrisha katika vitabu vyao kwamba atakapokuja mtume nyote mumfuate. Hii amri imetoka kabla, na wanazijua waliokuwa bado wako hai walipokuja alama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja wakasema kwamba mkimbilie Madina, miji ya mitende, na mtamkuta mtume, muache haya yote mumfuate yeye. Mtume wa mwisho anakuja kwa watu wote mpaka kiyama saa, kwa kabila zote. Kwa hivyo ikiwa Manasara, ikiwa Mayahudi, ikiwa Mahindusi, ikiwa wasioamini Mungu, ikiwa Mabuda, ikiwa Zoroasta za Majusia wenye kuabudu moto, na ikiwa ushirikina wote wenye kuabudu masanamu na ni yote wote kwa ujumla wanatiwa katika listi ya al-kafirun. Qul ya ayuha al-kafirun. Kwa nini? Kwa sababu inna dina inda Allahi al-Islam, hakuna kingine. Kwa hivyo yeyote akasema sasa sisi tumeshushua vitabu, ndio vitabu vyenu vilivyoshushwa kwa wakati maalum, umekwisha wakati wake, na umeambiwa kwamba anapokuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapokuja mtume akashushua kitabu, wamekataa. Tena wanajua vitabu vyao vinaambia hivyo, vinaamrisha, wakasema hivyo kwamba sisi tunataka mpaka ije dini mtume wa mwisho tumjue na tuwathibitishe kwamba kweli, halafu tutamfuata. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum bayina. Nini bayina? Hatuachi sisi kwa mpaka ije baina, tunamsubiri wa mtume mwingine. Na Mayahudi walikuwa wakisema Madina, tunamngojea mtume wakati wake umeshakurubia, tutaamini tukuchinjeni kama waliochinja Adi na Iram. Wamesema hivyo. Wamejuaje watu wa Madina kwamba nini? Kwamba mtume atakuja. Na walipokwenda Maka wakasikia kuna mtume mpya amekuja na alingania watu dini, wakasema huyu ndio mtume ambaye wanakaa kitu tikisa tikisa Mayahudi waliokuwa Madina kwamba nini? Kwamba atakuja mtume ndio huyu. Kwa hivyo tumfuate sisi, tunaweza kumwamini sisi na kumfuata, naam ndio, Basi wakafanya mipango, wakaja mwaka wa pili tena siku za hija, wakakutana naye, wakafungamana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akamwambia, na wewe Hajiri, njoo Madina, sisi tutakulinda kama tulivyolinda wake zetu na watoto wetu na mali zetu. Kwa hivyo wakafuata, walikuwa wanajua wametaka hata tatiyahumul bayina. Nini baina? Rasulun min Allah, aje mtume kutoka kwa Allah, yatlu, akiwasomea suhufan mutahhara, kurasa zilizotakasika, ndani yake fiha kutubun, ndani yake kuna maandishi qaima yenye thamani kubwa sana. Walipokuja, kwa nini si Myahudi? Mwarabu hatumtaki. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, baada kuja ndio akakataa. Na katika sura Al-Baqara ziko aya nyingi zenye kuelezea kwamba nini, kwamba wanangojea kwamba mtume akija, na alipokuja wanakataa, na ilhali wametoa ishara zote kwamba nini, kwamba huyu mtume anakuja. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum, tuliwapa vitabu Mayahudi wanamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hata toka mdogo, ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum, wanamjua kama wanavyojua watoto wao. Kwa hivyo hawa wote, asiseme kwamba sisi tumeshushwa vitabu kwa hivyo sisi dini yetu sahihi. Asiseme la na Yahudi wala Nasara wala yeyote katika hawa wakasema kwamba sisi na vitabu vyetu tunafuata vyetu, tutaki dini ya Muhammad sasa, kwa sababu ndani ya vitabu vyao vimeandikwa kwamba mfuateni. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila, Isa ibn Maryam kawaambia bani Israili, inni rasulullahi ilaikum, mimi mtume wa Allah kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, nikisadikisha alikuja kabla yangu katika Taurat, wa mubashiran birasulin yati min ba'di, na nakubashirieni kwa mtume atakayekuja baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, jina lake nini? Ahmad. Falamma jaahum albayinat qalu hadha sihrun mubin, wanasema uchawi. Kulipojia na wakamwona mtume wakakataa, wakakataa. Na alipoingia Madina, mtu wa mwanzo kumwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Yahudi. Akasema haya, mtume wenu huyo kaja, alama zake zote zimo. Na katika waliokuwa wanajua wakisoma wakasilimu kina Abdullah bin Salam na wengineo mmoja mmoja, wameona quality zote, tabia zote zilizotajwa katika vitabu vyao vinamfiti huyu bwana. Akasema akasilimu Abdullah bin Salam. Kwa hivyo hapa wanaingia wote, yeyote asemwamini Muhammad kuwa nabii na asofata sala za alizoamrisha Mwenyezi Mungu na kukikataa Qurani kitabullah na wahi wa mwisho na kitabu na kwamba ni wahi maneno kutoka kwa Allah, na baada hapo hakuna kitabu kingine ila kiama tu. Ikiwa yote haya hayaaminiwi na yeyote katika hawa anaingia katika listi ya kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Kwa hivyo kuna ibada zote zilizokuwa ibada aliyotufundisha Mwenyezi Mungu na akaja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuelekeza, basi yote na kwa nini wanaingia katika listi ya makafiri na mwisho wao utakuwa ni moto tu. Qul ya ayyuhal kafirun, sema yenye kuambia wote makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu hivi sasa yale mnaoabudu nyinyi, ile miungu mnaabudu nyinyi siabudu. Sawa. Masala kwamba yote kwamba asiyekuwa Muislamu ni kafir na moto unaosubiri. Na alivyoambiwa innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, katika shimo la chini kabisa la moto. Haina maana kwa wengine ndio hawatoingia, la, wengine kila moja na stage yake ya motoni. Madhara hajaamini, basi wote wanaingia wakiwa chini kabisa wanafiki, walijitia Waislamu wangu, kumbe sio Waislamu, kudhihirisha Uislamu na kuficha nini? Kufuru ndani ya nafsi zao. Asli yao ni makafiri. Kuita Uislamu ni unafiki. Kutaka nini? Kutaka salama katika jamii za Kiislamu. Kwa hivyo waishi kisalama, lakini hasa naficha kufuru ndani ya nyoyo zao. Hawa wanastahili kuwa katika watu wa chini katika makafirun, au sio? Kwa hivyo hata kuna masala kwamba je, hawa ahli mila mbalimbali, Mayahudi, Manasara, Majusi, nani waabudu masanamu, wanaabudu nini? Hawa wote hawa wanarishiana. Imam Shafi asema ahli mila yatawarathuna ba'dhum ba'd, kwa sababu makafiri wote shay'an wahida. Kwa Uislamu tunaotazama mtazamo wa wote wasioamini Uislamu ni makafiri, au sio? Wao wenyewe kwa wenyewe wakitaka kurishiana wasirishiane, ama sisi Muislamu hamrishi ila Muislamu, na ikiwa Muislamu mtoto wake kafiri hamrithishi, ikiwa mtoto ni Baba kafiri na mtoto Muislamu atapoondoka duniani, baba haturithi kitu kwake, hakuna kurishiana kwa yule aliokuwa asio katika Uislamu. Naam. Kwa hivyo na alaka iliyokuweko baina mu'min na Mungu wake, na ukilinganisha na miungu ya wasiokuwa waumini makafiri, miungu yao, alaka yao na miungu yao ni dhaifu. Alaka yao ni masala maslaha ya kidunia. Alaka yao wanataka ule urahisi na uwepesi, hawakatazi usilewe, usifanye zina, usifanye nini, au sio? Dini yao haikatazi, miungu haisemi kitu, masanamu inasema. Alaka yao kwamba fanya utakavyo, lakini basi muamini fulani, basi utaokoka, utaingia peponi. Alaka yao ni dhaifu, kwa sababu mambo yao maslaha na mambo ya kidunia tu. Lakini alaka utaona kwa Waislamu, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, sadaqa Allah alazim. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wanampenda Mwenyezi Mungu sana na wanamwogopa sana na wanamtii sana na wananyenyekea sana na hofu kubwa. Kwa hivyo hawa wanakuwa bila shaka almu'minun, sifa za kupigwa mfano katika dini zote. La a'budu ma ta'budun kabisa. Na hawa ahli almilal, mila nyinginezo sio Kiislamu, na miungu yao watakuja kukhasimiana mbele ya haki. Yatabarrauna ba'dhum min ba'd, kila mmoja anasema mimi simo, mimi sijaambiwa niabudu masanamu. Yataambiwa sema wewe umeambia kuabuduni, watasema la, wajiabudu wenyewe tutengeneza sisi, alafu akawa tuabudu, itarusha huko, hana atawatetea. Kwa hivyo ukitazama dini zote hizi zina udhaifu mkubwa, eh? Kwani miungu walikuwa wakitengeneza watende, wanafanya shape ya miungu wakiabudu. Unapokuja njaa, acha tule Mungu wetu, wanamtafuna tafuna tende. Hii ndio ibada ambayo ukikaa ukipima utaona kwamba si ibada kabisa, basi kupoteza wakati wao tu. Kwa hivyo hapa tunasema kuna mrejeo mara mbili mbili, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud, mimi siabudu mnaabudu nyinyi, wala nyinyi hamtuabudu mnaabudu mimi. Hivi sasa la a'budu, hivi sasa, bali sio hivi sasa tu, kwa daima, kwa mfumo wa daima. Wala ana abidun ma abadtum, wala situabudu siku za mbele, wala antum abiduna, wala nyinyi mkibakia katika dini zenu hamtokuwa wenye kuabudu wala kukubalika katika dini yetu. Wala antum abiduna ma abud. Kwa hiyo mtabakia hivyo, lakum dinukum, dini yenu mkae na dini yenu, waliya din, na mimi mbakie na dini yangu. Kwa hivyo kurejea tena ya mwanzo, la aabudu ma taabuduna alawwal, leo wala ana abidun ma abadtum, ya mustakbal, siku za mbele, siku zote itakazoendelea sitakuwa nikifanya hivyo. Kwa hivyo kuna mara mbili, la abudu ma taabudun wala antum abiduna ma abud, sio wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma abud. Ya mwanzo na ya pili, baina mimi na nyinyi, sio ya mwanzo inaelezea la aabudu ma taabuduna, masanamu, wala antum abiduna ma abud Allah, la mimi siabudu masanamu wala nyinyi hamtuabudu Allah, sio nyingine wala ana abidun ma abadtum, mfumo wa kuabudu, tariqa lilibada, dini zetu na namna za sala zetu na nini. Wala antum abiduna ma abudu, wala nyinyi hamtokaa mkaingia msikitini mkasali kama sisi, au sivyo? Kabisa hamtokuwa hivyo. Kwa hivyo wengine wakasema la aabudu ma taabudun ni kitendo chenyewe, na ya pili wala ana abidun ma abadtum, kwamba nakiri na nakubali nafanya hivi kwa ridha yangu, au sio? Na pia wakasema wengine kwamba ni marejeo tu tena, tikrar, repeat, kurepeat, la aabudu ma taabudun wala antum abiduna ma abud wala ana abid tena wala antum abiduna ma abud. Inarejea tena. Kwa nini? Kutilia nguvu kwamba mimi siabudu na nyinyi hamtuabudu, kila mmoja kaya dini yake, kutilia nguvu ili ifahamike zaidi. Lakini inapokuwa na maana nyingine, bila shaka inaleta nini? Kujulikana zaidi na kufahamika zaidi. Na katika lugha ya Kiarabu imetumika sana kwa kuripiti tena na tena. Tunasoma sisi fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki inakuja faraji, hakika baada ya dhiki inakuja faraji. Au utaona kwa lingine, lana a'maluna wa lakum a'malukum, Sisi tuna amali zetu na nyinyi mkae na amali zenu. La, sio hiyo. Kuna kama kurejea tena kama fabi ayi alai rabbikum tukadhiban, fabi ayi alai rabbikum tukadhiban mara ngapi? 33, si mara ngapi? Kwa sababu kila neema inatajwa. Kwa neema gani nyinyi mnakadhibisha, mnakataa, mnakanusha? Fabi ayi inatajwa neema, alafu kwa nini mnakanusha? Au unakuja sura nyingine katika Surat Al-Mursalat, wailu yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo kwa wenye kukadhibisha. Karibu mara sita imetajwa, eh? Kila kitajwa neema wanakadhibisha, wanakataa, wanakanusha. Wailun, ole wao, watakiwa na chao yaumaidhin mukadhibin. Au inakuja siku nyingine kama kuripiti, imekuja nini, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, mara sita pia au mara nne, si mara ngapi imekuja katika sura Al-Qamar, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumeifanya Qur'ani nyepesi kwa ajili ya ukumbusho. Je, yuko atakayetaka kukumbuka akafuata? Imekuja mara nne, sijui kitu kama hivyo, labda mara nne. Na hii dalili ya kuonesha kwamba nini, kuripiti tena, tikrar, kunasaidia katika kufahamu, kunahimiza, kunatilia nguvu lile jambo ambalo lilokusudiwa kutajwa. Tayib, alafu akasema lakum dinukum waliya din. Kuna qiraa na Mtume sallallahu alayhi wasallam inasemekana amesoma qiraa tatu, lakum dinukum wali din, li din, lakum dinukum waliya din, lakum dinukum wali dini. Kwa ye aslan hapa yeye iwepo kwa sababu dini yangu, lakini imewachwa kutokana na siyaq, kutokana na kwamba mwisho kila aya inamalizikia sio ni qul ya kafirun la a'budu ma ta'budun wala. Kwa hivyo hapa mwisho lakum dinukum waliya din imeondoshwa ya lisiyaq, kufuata context yenyewe namna gani inavyokwenda. Na kwa hivyo na hii iko hii tu, fahuwa yashfin, fahuwa yashfin, wa idha maridtu fahuwa yashfini, hamna ye fahuwa yashfin. Na hizi maandishi kama haya katika Qur'ani yako mengi sana, matamshi kama haya, na kutolewa yeye mwisho kwa ajili ya kwenda sambamba pamoja na zile aya zilizofuatia zilizokuja kabla, kwamba zimeishia mfumo ule. Kwa hivyo hii kwa ufupi ni Surat Al-Kafirun, na ina umuhimu wake, na kama mtu anaisoma kabla kulala usiku pia yatabarra nafsu mina shirk, anajikinga mwenyewe nafsi yake na ushirikina. Kwa hivyo tujihimize kusoma sura hii, bila shaka ina umuhimu wake. Hadha wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.